Lakini mwisho sisi twapeleka salamu zetu kwa mufti. Sisi tumuuliza mufti, bifadhlika ya mufti, na tumuuliza pia Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, bifadlikum, hivi mnaona bwana Mziwanda amepatia au amekosea? Hebu waambieni Waislamu kusema kwamba Mama Khadija alikuwa ni mshangazi. Mufti, hii sauti hivi hivi, mufti bifadlika, kwa heshima yako kama mufti, amepatia amekosea Mziwanda? Utaulizwa yauma alqiyama. Sheikh Walidi, hiyo kazi uliokuwa nao mufti wa mkoa, sio kutatua tu mizozo ya ndoa na mambo kama haya. Katika sifa ya mtu alim, likitokea jambo ambalo masala ambayo ni mushkila, katika sifa yake ni kuyaweka wazi na kuondoa ishkali kwa watu. Hebu tuambieni nyinyi ili Waislamu wawasikie. Pimeni haya maneno na leteni hoja. Hapa amepatia Mziwanda kwa hoja, hapa amepatia. Kama amekosea mwambieni atubie. Hujasema hukumu, hatujakwenda huko kwanza, mwambieni atubie. Na muwe na tabia ya kunasihiana. Ad-dinu nasiha. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wale wana wa Israeli kwa ulimi wa Daudi na Isa ibn Maryam, kwa sababu waliokuwa wakiyatenda walikuwa wanachupa mipaka, lakini katika jambo walikuwa wakilitenda ni sababu ya kulaaniwa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wakatazani maovu wanaoyatenda. Msio na tabia ya Kiyahudi, tabia ya Kibani Israili. Shekhe anakosea, shekhe anazungumza mambo ya ovyo, mwaminiana tu, makaa kimya. Sasa hizi ni salamu kwa mufti. Ikiwa huyu bwana amekosea, wewe tuambie kakosea huyu, au mwambie umekosea, tubia. Kama ni kwa siri, atoke afanye taraju. Amepatia pia tuambie. Na Sheikh Walidi pia tutapelekea salamu hizo, sababu yuko chini yako kwenye mkoa wako, anakiri wewe ni kiongozi wake. Akisimama sijui akiri kweli au naye atafuta cheo tu vile anajikomba komba, lakini akiri kwamba wewe ni shekhe wake wa mkoa, kiongozi wake. Hebu kiongozi wake tuambie, na ilmu uliokuwa nao Sheikh Walidi ulioipata kwa Sheikh Muhammad Ayubu, hebu tuambie amepatia au amekosea? Kusema Khadija alimtongoza bwana Mtume, amepatia amekosea? Kusema bosi alizimikia pisikali, amepatia amekosea? Kusema kwamba huwezi kufanya kazi ya dawa ukawa umefanya kazi kweli mpaka utongozwe, haya maneno ni ya sawa au si sawa? Ni maneno ya sawa? Ni maneno ya adabu. Kutongoza maana yake ni kuposa, ni kuposa, ni kuposwa. Kuna maana al-awwal katika lugha, maana ya mwanzo ya nini? Tuambie kabla hatujaingia. Tunaweza kufungua vitabu katika balagha, hakika ya maneno, maana ya mwanzo ni ipi? Je, yafaa mtu kuacha maana ya mwanzo kwenda ya pili? Yafaa kuacha hakika kwenda katika majazi kwa sharti zipi? Yote hayo mambo tunayajua na vitabu viko. Hatujafikia huko, tunataka tupate majibu. Na haya ni maombi kwa mufti na Sheikh Walidi, sualun maftuhun la yahtamilu sukutu alayhi. Wajazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.